Kutokana na maradhi mbalimbali.
Naitwa Dkt. Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa afya, ustawi, jamii na lishe kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na mambo mengine imekuwa ikitekeleza na kusimamia mikataba ya lishe ambayo imetekelezwa katika mikoa na halmashauri zote nchini. Utekelezaji wa mikataba hii ya lishe baina ya waziri wa nchi TAMISEMI na wakuu wa mikoa iliasisiwa Agosti 2018 na aliyekuwa katika kipindi hicho makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Siku ambayo alikuwa akitoa maelekezo, alisisitiza umuhimu wa utekelezaji wa afua za lishe nchini ili kupambana na changamoto mbalimbali na magonjwa yanayotokana na masuala ya lishe ikiwemo udumavu, utapiamlo na magonjwa mengine mbalimbali. Na kutokea kipindi hicho, Ofisi ya Rais TAMISEMI imesimamia tathmini mbalimbali nne ambazo zimefanyika katika nyakati tofauti. Tathmini ya kwanza ilikuwa ni Agosti 28, 2018, ya pili ikafanyika Machi 19, 2019, ya tatu ikafanyika Agosti 24, 2019 na ya nne imefanyika mwezi Januari 2021. Tathmini zote hizi zimeonyesha kwamba afua za lishe zinatekelezwa kwa kiwango kizuri na kinachoonyesha matokeo chanya, isipokuwa tu tathmini ya kwanza ambayo ilionyesha kidogo kulikuwa na kulegalega, lakini tathmini tatu zilizofuata zimeonyesha matokeo chanya. Kwa hiyo tarehe 26 na 27 ya mwezi huu Agosti 2021, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu atakuwa na kikao na wakuu wa mikoa, makatibu tawala mikoa, waganga wakuu wa mikoa, maafisa lishe wa mikoa pamoja na wadau mbalimbali wanao support mpango mkakati wa lishe, wakisainiana mkataba ya utendaji wa kazi na utekelezaji wa mpango mkakati wa lishe. Na kwa sasa atasaini kwa kipindi cha muda wa nyongeza, kwa kuwa mpango mkakati wa lishe uliopita umeishia Juni 2021. Kwa hiyo malengo mahususi ya kikao kinachokuja cha Agosti 26 na 27, la kwanza ni kujenga uelewa pamoja kwa maana ya watendaji au watekelezaji wakuu wa mpango mkakati wa lishe. Lakini malengo ya hususi yako matatu. La kwanza ni kuweza kuainisha changamoto zote ambazo zimeonekana katika utekelezaji wa mpango mkakati. Ya pili, kuweza kushare masuala ya mafanikio yaliyopatikana. Lakini ya tatu ni kuweza kuandaa namna ambavyo changamoto zilizoonekana zitakuwa addressed. Kwa kifupi, hayo ndio malengo mahususi, lakini kubwa kabisa ni lile ambalo Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu atasainiana mikataba ya lishe na wakuu wa mikoa ili kuweza kuongeza kasi ya mapambano dhidi ya magonjwa yanayohusiana na lishe.
TAMISEMI.